Wakati wa chumba cha mwari kwenye Mamamia, jamani, tunaendelea na leo kwa kuianza wiki hii. Tulizungumza mwanzo kule kuhusiana na kushukuru kwanza. Ukiwa umechaguliwa wewe kuwa miongoni mwa wale ambao wako hai, unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu na kuutumia muda wako vizuri.
Mm. Naam.
Sasa mimi leo nazungumza na wewe mwanamke. Unajua katika kuyafanya yote lazima kuna ule muda ambao unasalia, unajikuta huna chochote cha kufanya, umekaa tu umetulia. Si kila mtu anao muda.
Mm. Ndiyo, unapatikana.
Yani umeshafanya, ushapika, nyumba yako safi, kila kitu kiko vizuri, umekaa tu umetulia, una lolote.
Mm.
Sasa mwenzangu, sijui niangalie movie.
Anaanza kutafuta series.
Sijui nikalale.
Mm.
Ngoja niende kwa shoga yangu. Sasa leo nataka nizungumze na wewe mwanamke. Kwanza nataka nikuulize, unautumiaje muda wako wa akiba?
Swali.
Unautumiaje muda wako wa ziada? Kama ambavyo tunasema ndoa ni ibada, ndoa ni baraka, ndoa ni jambo la kheri.
Mm.
Na siku zote tunasema kwamba kwenye kheri fitna napo zipo, kwenye baraka majanga napo yapo.
Ndiyo.
Na wachawi, watu wabaya siku zote huwa wanapenda vizuri wavitie dosari.
Mm.
Na kitu kingine, mchawi wa kwanza kwenye ndoa ni mwanamke mwenyewe. Na ndio maana ukaambiwa mwanamke mpumbavu ndoa yake uiharibu kwa mikono yake mwenyewe.
Imebomoa kwa mikono yake.
Kwa namna gani?
Mm.
Ule muda wa ziada we ulionao we mwanamke, badala hata ukae useme mimi leo nazungumza na Mwenyezi Mungu tu kunisaidia kuniondolea balaa katika ndoa yangu, kuniondolea makasidi, wachawi wenye vijicho wanaoiangalia vibaya ndoa yangu. Nazungumza nayo Mwenyezi Mungu uwapige mapigo ya kuwapiga. Wakija kutoa macho hivi wasione, waone moto, waone bahari, tena bahari yenyewe wimbi limetaradad linawafata. Wewe huyo mama na vindala vyako, kijimtandio chako kiko wapi? Pekechu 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 pekechu. Shoga yangu Mariam Kitosi yo. Shoga. Shoga. Unapika eh. Wewe naye mpaka saa hizi. Vipi? Shoga mwenzangu nimekuja. Hivi shoga nani habari zake unazo?
Jamani.
Katoka kwake uko hivyo. Hivi habari za Lita shoga yangu unazo?
Mama.
Hayo yule dada yako naso leo mpaka leo kitu gani? Tena nasikia mchumba alimpata mwenzangu amkataa mambo kuchagua chagua.
Jamani, jamani.
Ataka sijui mwanaume mzungu, sijui ataka mwanaume sijui kutoka Italia. Haya huko Italia mpaka akaje huku leo atampata leo huyo mwanaume Italia. Mbona jitia makubwa yule dada yako? Kitu gani wewe mwanamke?
Afika unawaona ndio hivyo hivyo.
Ndio, si wapo tunaishi nao.
Mm. Ndio.
Mwingine unakuta tena tena unakuta kuna mwingine ndoa yake imejaa balaa. Ana misukosuko kama yote. Hata msuko wa Rita una afadhali.
Huu kweli msukosuko.
Ngoja wauone. Huu hapa nao usifia somo.
Waonyeshe huo msuko wa Rita.
Umeona?
Sasa misukosuko alionayo yeye, huu wa Rita umenoga, una raha. Kwenye ndoa yake huko kuna balaa zito. Lakini aka alo uko nyumbani kwako, basi nakuja shoga yangu. Au unakuja? Unakuja? Njoo shoga yangu mama, na yani mama yani na yai.
Ubuyu.
Mama yai nimelichemsha nasubiri wewe uje, nilivunja shoga yangu tule. Tena unapenda kiai? Kiini.
Kiini.
Shoga yangu njoo. Njoo fanya haraka shoga yangu.
Eh.
Kafika pale shoga yangu. Shoga mimi nakwambiaje shoga, nakwambia nimepatikana. Huyu sio mume, jana dume hili.
Mm.
Shoga yangu wewe mume unaye. Shoga yangu mume unaye. Shoga yangu shemeji yako. Mwisho wa mwezi si unajua umefika. Mshahara kapata. Aliniambia mwisho wa mwezi ukifika hii atanipa 300,000 nikafanya shughuli zangu. Shoga yangu ile 300,000 mama imeporomoka, 300,000 ile imeshuka, nipo 150,000. Cha kumuuliza, oh sijui mkweo, sijui nini nini, sijui nini nini, sijui nini nini. Ha! Shoga yangu huyo unayemwambia yeye 10,000 na mumewe hajapewa, lakini habari hajakupa.
Mm. Ndio.
Ana tena akafanya, ha, shoga yangu 150,000. Hiyo 150,000 inaenda kupewa mwenzio shoga. Shoga upendwi, shoga upendwi, shoga ondoka, 150,000 inaenda kupewa mwenzio.
Picha linaanza.
Sasa mumeo karudi kakukuta na shoga yako sebuleni. Hilo hilo bibi, hilo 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 hilo. Linakuja hilo.
Wanabonyezana.
Liangalie, liangalie lilivyo.
Limekuwa hilo tena.
He.
Yaani vijana mume sijui mimi sijui nilikubali usiku.
Ndio.
Liangalie.
Dhambi.
Mwanaume pengine kaingia pale, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam shemeji, karibu. Pole na kazi shem.
Eh.
Asante shem. Alivyonchefua. Atajijua mwenyewe aende kwa chumbani. Anakaribishwa na shemejie jirani, shoga yako weye uliyemtoa kwake kuja kumsema mumeo. Ndio muda wako wa akiba unavyotumia. Unaacha kukaa ukaomba dua, ukafanya maombi Mwenyezi Mungu akulinde ndoa yako, wewe unamteta mumeo. Mambo ya ndani kwako unayapeleka hadharani. Maana wewe Rita, nyumbani kwako umelala njaa, nani atajua kama wewe usipokuja kutuambia?
Ndio.
Boxer ya mumeo ina tobo. Sisi tumeiona kwa kambani. Na kama wewe anikia chumbani, sisi tumeiona kama hoja ya kutuambia.
Mm.
Usimuone vile nakwambia boxer lake pale limetoboka fo. Kama sio kumtembeza mumeo pasi na nguo, nani anajua?
Ah, ah. Nacheka kama zuri. Mm.
Kwa hiyo lazima pia ujiulize muda wako wa akiba unautumiaje. Na ndio maana kuna baadhi ya familia ukiziangalia hali zao dhoofu, tough time, baraka hakuna ndani ya nyumba. Kwa sababu gani? Muda wao wa ziada unautumia vipi? Akienda kuomba ile ndio pengine labda umefika muda wa swala au muda wa maombi, anaomba huku anasikiliza nje watu wanasemaje?
Mm.
Mwenzangu akati na swali pale nilikuwa nasikia nani ndiye amekuja, alikuwa anasemaje?
Afu anasema kabisa.
Ndio. Sasa wewe jiulize, wazungumza na Mwenyezi Mungu ya nje umeyajuaje? Maana mpaka kitu nimekiona kama vile chanchosha. Ngoja nimsogezee
Mm.
Kio kala tembo.
Rita.
Na ulivyo na bodi kubwa ukitikisika tikisika kiti nacho
We,
Kinavunjika.
kinavunjika.
we.
Mm.
Wewe umeyasikiaje ya nje na ulikuwa unazungumza na Mwenyezi Mungu? Na ndio maana unaona kuna familia Mwenyezi Mungu sasa kwa kuwapiga makofi, maradhi mama, dhiki ndio usiseme.
Mm, fungu lao. Mm.
Basi hata ule muda wa ziada wewe unao, pika hata karanga, kaanga, uza nje, uongeze kipato katika familia yako. Basi haitoshi, ingia uvunguni, toa vumbi chini ya kitanda au toa kunguni. Maana unakuta ongea hivyo ndani kwake kumejaa kunguni, sio poa.
Mm.
Kaangalie pazia, ukiligusa hivi mama linatema vumbi.
Piga chafya.
Lakini huyo shoge mpikana, ai mimi nishapika shata kwenye mahotpot kitu gani? Sasa basi, alokutwika ilo balaa kamtafute akutue.
Mm.
Alokutwika hiyo mitabia yako isokuwa na maana kamtafute akutue bibi.
Kwa kweli.
Maana bila hivyo mama utaachika, utafanya kazi ya kuhesabu vyuo tu. Utahesabu vyuo tu.
Asante.
Utahesabu vyuo tu. Mimi naitwa Yusta Msowoya, li super presenter, somo mwenye mwili wake, jitu la miraba miwili.
Mm.
Istizai hapa ndo kwao. Na nipate hivyo Instagram, Facebook na Twitter. Anaitwa Mwanahawa Ali, anakuambia alokutwika.